Sisi tumetuhumiwa kwamba ni Salafiyyah Jadidah, pia tumetuhumiwa kwamba ni Aljamia, pia Hizbu Salafi. Barahiani na watu wake wakiwaona masalafi majadida wanawaita hivyo kwa dhulma na uadui. Hawa majadida maana yake nini? Salafia mpya hawa. Shekhe wao Muhammad Aman al-Jami na Rabiul Madkhali ndio wameanzisha hiyo. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema hao majadida hao. Mimi nawaambia kitu kimoja, ukimsikia mtu yeyote yule popote utakapokwenda asema jamia, kwamba hawa ni jamia, ujue hizbi, ujue huyo ni hizbi, wala usipate shida. Tayari utajua kwamba huyu ni mtu amejilenga katika mrengo gani. Hii jadida wenyewe wanatumia hapa Tanga, ni istilahi ya Ansari wa hapa Tanga, lakini kwenda mahali pengine ukuta maneno haya. Salim Barahiani ameyachukua kwenye mitandao akayaleta hapa, lakini hutapata mwana wa chuoni yoyote katika wanawachuoni wa Ahli Sunna anayewaita as-salafiyin kwa jina la Salafiyyah Jadidah, hakuna. Mimi natoa challenge hii, tunatoa challenge hiyo kwao, na ndio maana kwenye hiki kitabu ameshindwa kuleta kauli, japokuwa mwanachuoni mmoja anayetamka maneno haya kuwaita as-salafiyin. Ni yeye kaungaunga maneno na baadhi ya vijana wa kihizbi. Tena yeye anakwepesha tu, lakini wenzake yule Ashaiji kwenye kitabu chake amemuita kwamba alianzisha Salafiyyah Jadidah ni Albani. Wenzake kule Kenya walilibeba hili, wakawa wanasema hivyo hivyo, wakiwaona salafiyun wanaita Albaniyun. Bahero, huyu Bahero nimemtaja tu, pengine mwenyewe atafufurika kwamba katajwa, lakini haya maneno akikaa juu ya mimbar alikuwa akiyasema hawa Albaniyun, kwa sababu wamemezeshwa kwamba huo Salafiyyah Jadidah aliuanzisha ni Sheikh Al-Albani, yule Ashaiji kwenye kitabu chake katika makala zile za mwanzo kabisa ya miaka ya 2007 mimi niliandika haya maneno, lakini yeye kwa sababu tayari kashawabebesha watu kwamba Sheikh Albani ni Sheikh wa Sunna, kwa hiyo baadaye kuja kukhalifu hili ikawa ni ngumu. Kwa hiyo akawa hasemi kwamba ni Sheikh Al-Albani, yeye anakwenda ni Muhammad Aman al-Jami Rabi' al-Madkhali, anamkopesha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Wa illa utamkwepa vipi Sheikh Al-Albani na yeye humsifu Sheikh Rabi', anamsifu Sheikh Muqbil, na anasema mwenye kumfanyia tani Sheikh Rabi' au Sheikh Muqbil ni mmoja kati ya watu wa aina mbili, ima jahil au sahibu hawa, mtu wa kufuata matamanio katika ahlul ahwa, watu wa bid'a hawa. Huyo ni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sasa hawa wanatuita hivyo na wanatuita pia vile vile Aljamia. Sasa kuhusu Aljamia, kama alivyotaja Salim Barahiani kwenye kitabu chake kwamba kundi hili laitwa pia lafahamika kwa jina la Aljamia, na wewe jina lolote unalotaka waite tu, ili mradi maadamu kundi lipo wewe waite tu kwa jina lolote. Nimesema hivyo. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alipoulizwa kuhusu Aljamia akasema maneno haya: والشيخ محمد أمان الجامي والشيخ ربيع المدخلي وكل مشايخ المدينة من المشايخ السلفيين المعروفين لدينا بالعلم والعقيدة السليمة Wa usi shababa bilistifadati minhum wa qira'ati kutubihim wa talabi alilmi indahum. Mashekhe wote, Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi al-Madkhali na mashekhe wote wa Madina ni katika mashekhe wa kisalafi wanaojulikana kwetu kwa elimu na itikadi iliyosalimika. Ninawahusia vijana kupata faida kutoka kwao na kuvisoma vitabu vyao na kutafuta elimu kwao. Waman qala anhum jamiyatun, Ibn Baz asema hivyo, waman qala anhum jamiyatun faqad sabaquhu aslafuhum indama qalu innana wahabiyatun, na mwenye kuwasema wao, kuwaita wao jamia, tayari basi ajue kuwa walishamtangulia yeye watangulizi wake waovu wakati waliposema kwamba sisi ni mawahabi. Huyo anayesema kwamba hawa ni jamia, watangulizi wake ni wale wanaotuita sisi kuwa ni mawahabi. Mwajua wanaotuita sisi kwamba mawahabi hao, mashia na masufi na wengine katika watu wa bid'a. Nadhani mmelisikia ile wakati nikizungumzia rududi zile za Abu Eid kuhusu hili jambo la uwahabi. Kwa hiyo hawa Ibn Baz asema hawa wanaoita watu kwamba hawa jamia, hawa walishatanguliwa na wenzao hawa mfano wao, wakiwaita watu kuwa ni mawahabi. Fanaqulu lihaulai ala fahmihim, sisi tunawaambia hawa kwa mujibu wa ule ufahamu wao, vile vile walivyo, vile walivyo wao, tunaenda zile akili zao zile, tuwaambie hivi, nahnu wahabiyatun jahami. Haya sasa sisi ni mawahabi tena majamia, semeni mnalotaka. Tunazungumza kwa mujibu wa akili zenu, lakini kulluna jamia liannaha mustalahun jadidun ikhtara'ahu juhal, kwa sababu ni mustalahi mpya, ni msemo mpya wameuzua wajinga. Yuriduna qadhfa da'wati Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, wanataka kwa sababu wanataka kuitukana dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Fakulluna jamiyatun wahabiyatun liannana salafiyin, kwa sababu sisi ni masalafi insha Allah. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa siku moja, akaambiwa, Sheikh, kuna kundi limejitokeza laitwa Jamia, pia wewe wanakuita hivyo hivyo kwamba wewe ni Jamia, kwa sababu hawa watu hawana adabu wajua. Huku hawa wakina Barahiani hawa wanajificha ficha, hawataki kujitokeza, lakini wale wenzao wale wanaoingiza kina Ibn Baz, kina Al-Abadi, wakina Al-Fauzani, wote wanaoingiza kwenye kundi hilo wote. Sasa huku huwezi ukawaingiza hao alafu soko lako likanoga ukapata faida kwenye soko lako, kwa sababu tangu hapo nyuma ulikuwa bado hujapata fikra hizo, ulikuwa umewaaminisha kwamba hawa mashekhe wa sunna. Lakini hawa wanawaita mashekhe wa sunna, hata kule Arabuni wanawaita mashekhe wa sunna hawa katika yale mambo yao wanayotaka. Yanapokuja mambo mengine tutakayoyataja insha Allah kwenye majlisi nyingine, basi wao wana mashehe zao tofauti na hawa, na hawa wanawatukana, wanawaita ni ulamaul haidhi wan nifas. Hao ni mashehe wa hedhi na nifasi. Utauliza maswali kuhusu hedhi, nifasi, tahara, nini, najis, vitu hivi ndio ushehe wao huko huko. La yafqahuna alwaqi', hawajui ulimwengu. Kwa hiyo mambo ya kilimwengu wana mashehe zao. Sasa yanapokuja mambo kama hayo ndio utakuta wanawatukana mashehe hivi. Sasa Sheikh Al-Fauzani rahimahullah ta'ala aliulizwa kwamba wewe pia wanakuita jamia. Sheikh Al-Fauzani anasema hadha min babi al-hasadi wal-baghdha'i, huo ni mlango wa hasad na kuwachukia watu. Fima baina baadhi an-nas ma firqatun jamia, hakuna kundi linaloitwa jamia. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala naarifuhu min ahli sunnah wal jamaa yad'u ila Allah azza wa jalla ma jaa bibid'atin wala bishay'in jadid. Anasema Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala, Sheikh Muhammad Aman al-Jami Allah mrehemu, sisi tunamjua yeye ni katika ahli sunnati wal jamaa, Analingania kwa Allah na hakuja na bid'a wala jambo jipya. Hakuja na bid'a wala jambo jipya. Salim Barahiyan asema amekuja na salafia, usalafia mpya kwenye kitabu chake. Ameanzisha usalafia mpya. Al-Sheikh Al-Fauzani asema hakuja na jambo jipya. Nadhani mtakuwa mmeelewa eh? Kitu gani sasa? Lakin hamalahum bughdhuhum lihadha ar-rajul annahum wada'u ismahu wa qalu firqatun jamiyatun مثل ما قالوا الوهابية هذا عادة أهل الشر. Lakini chuki zao ndizo zilizowapelekea baadhi yao kumchukia mtu huyu na wakaliweka jina lake na wakasema kundi la jamia kama walivyosema hawa ni mawahabi. Hii ndio kawaida ya watu waovu. Watu gani wenye kawaida hiyo? Watu waovu, ahlu shar. Kwa nyinyi msio na wasiwasi, mkipita huko jamia jadida, hiyo ndiyo ada ya watu wa shari. Watu waovu wako namna hiyo. Nataka mfahamu hilo eh? Alhasil innana ma na'rifu ala hadha ar-rajul illa al-khair, wallahi ma arafnahu illa al-khair. Alhasil, mwisho wa yote ni kwamba sisi hatumjui mtu huyu ila kwa kheri, na ninaapa kwa Allah hatumjui mtu huyu ila kwa kheri. Lakini mwisho akatoa challenge hapa. Tangu mwaka huu aliposema maneno haya, hakuna kijihizbi chochote kilichojitokeza kikajibu kikaleta hili. Na Sheikh Al-Fauzani mpaka leo yuko hai, Allah muhifadhi Sheikh wetu. Anasema hivi, ana aqulu al'an, mimi ninasema hivi sasa, haulai alaihim an yatu lana al-akhta. Alisema kwa lugha ya an yajibu lana an yujibu lana al-akhta, yani an yatu lana al-akhta allati akhtaa fiha hadha ar-rajul. Ninasema hivi, hawa wanaodai kwamba kuna huyu ni jamia, hawa ni wajibu juu yao walete makosa ambayo wamekosea mtu huyu. Idha ja'u biha naqashnaha, wakiyaleta tutayajadili. Waqabilna ma fiha min alhaqi, na tutayakubali yale yaliyokuwa na haki. Waradadna ma fiha min batilin, na tutayarudisha yale yaliyokuwa ndani yake kuna batil. Hebu leteni makosa yake. Si Sheikh Al-Fauzani yuko hai, mpelekeni kwamba alikuwa asema hivi, afanya hivi, afanya hivi. Amma mujarradu littihamati wal aqwali hadha ma huwa min sha'ni alhaq. Ama mujarradi wa watu kutuhumu na maneno matupu, hii si katika jambo la watu wa haki. Watu wanaofuata haki hawana tabia hiyo. Eti kwa sababu umeudhiwa na Kasim Mafuta, basi wewe ndio uanze kuwatukana wanawachuoni bila haki. Hili jambo halitawezekana.